Nafanya pia mambo ya elimu na mambo ya kiafya na mambo mengi sana, hata mambo ya kuwakuza kuwa viongozi. Si tunajua pia wako na haki ya kukuwa viongozi, so huwa tunawakuza pia. Na leo tumekuja tu vile mheshimiwa amesema, tumekuja tu kuona area ya Kipini. Tutarudi tukae chini, tupange mikakati, tujue vile tutaweza kujumuisha wale ambao wako na ulemavu wa akili katika miradi yote ya hapa kwenu Kipini, kwa sababu wako na haki na pia wanaweza kufanya mambo wakipewa nafasi.
Nashukuru hili shirika ya Special Olympics pamoja na mama wetu wa county kwa kufikiria kuvisit Kipini na kuwaletea mazawadi ikiwemo hizi tents na mengineo ya kusaidia watu wetu wa PWDs. Mengi yameongelewa hapa na mimi sitaki kurudia rudia sana. Nitagusia tu yale ambayo yananihusu mimi kama maybe speaker wa county, naweza peleka zile salamu. Kuna mambo ya afya yameongelewa hapa, ni ya county. Kuna mambo yameongelewa hapa ya maji, visima sijui hazifanyi, mambo kama hayo ni ya county. Kuna mambo ya ECD, shule za chekechea, classrooms za ECD hakuna, vitu kama hayo.
Kwa hivyo kwa wale ambao leo wamepata, yale ambao mtapata muyatilie mkazo ili wafaidishe. Kwa wale ambao hawakupata, tutakaa tena tufanye mikutano zetu, tujue ni kikundi gani akijapata, tujue ni kijiji gani akijapata, tena tulete raundi nyingine ambao kila mtu atapata.
Kama namshukuru Women Rep wetu Amina Dika leo, siku ya leo amefika maeneo ya Kipini na vikundi vingi vimepata usaidizi, hata kikundi chetu ambao ni cha Sauti ya Vijana tumepata usaidizi wa mashine ya car wash, kuosha magari, mapikipiki. Hiyo pia itatuinua kama vijana, kwa sababu si vijana tunakosa kazi, lakini kama hiyo mashini pia itatusaidia katika kikundi chetu, kwa kila siku tunaweka pato, hata kama kwa siku shilingi 200, ambayo hizo kwa mwezi kwa kaunti yetu itakuwa ni shilingi 6,000. Tutazidi kama jamii ama kama vijana kujiendeleza. Pia ningeomba kwa women rep wetu Bi Amina Dika na viongozi wa kaunti wajaribu sana kusaidia maeneo ya Kipini ama jamii ya Kipini, kwa sababu sisi kusema kweli tuko na changamoto nyingi sana. Kusema kweli, eneo letu la Kipini, kama youth leader mimi, kwamba muguka umekuwa mwingi sana. Ukiangalia swala la bangi pia uko mwingi sana. Pia ukiangalia drugs wa unga, uraibu wa unga, sasa watoto wengi wameingia katika drugs, yani kusema kweli.